Chanika. Katika kwaya yetu tuna waimbaji 32 ambao 20 ni wasichana na 12 ni wavulana. Katika kwaya yetu pia tuna audio moja ambayo tayari tumerekodi, lakini sasa tupo katika kumalizia audio ya pili. Na tuna changamoto mbalimbali katika kwaya yetu, hasa vijana ni wengi, wengine wanafunzi, wengine bado ni watafutaji. Lakini pia tunamshukuru Mungu ametuwezesha kwa kufanya kazi yake hii mpaka tumefikia hapa. Kwa kuwa bado sisi ni vijana tunamtumikia na tunaamini kwamba atatusimamia kumalizia audio yetu hii ya pili. Pia tunashukuru uongozi wa kanisa na washiriki pia kwa kujitoa kwa ajili ya kutusapoti kufanya audio ya pili hii ambayo ndo sasa ipo jikoni. Na pia tunashukuru hata pia waimbaji ambao pia wamejitoa kwa muda wao. Kwa ujana huu, vijana wengi wanatafuta maisha, wanatafuta riziki, lakini kwa vijana hawa Chanika wamejitolea muda wao kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu aendelee kutubariki. Vijana wenzangu, vijana wengine pia, tujitoe katika kumtumikia Mungu kwa vyovyote vile. Unapopata nafasi, fanya kazi ya Mungu.
Kwa majina naitwa Steven Isaac, ni mshiriki wa kanisa la Adventista Sabato Chanika. Nimeanza kujiunga na kwaya ya vijana mwaka 2018. Kwa kweli kwaya ya vijana imenibariki sana. Nimehudhuria matukio mengi sana ya kwaya ya vijana. Kwa kweli imenitia moyo sana kufanya kazi ya Mungu. Na hivi sasa tumeenda kurekodi audio moja, tumeenda kurekodi audio ya pili, na nimeweza kushiriki vizuri katika audio hiyo, na tegemea matumaini makubwa sana kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu katika kazi ya uimbaji. Na ninaasa vijana wenzangu walio katika kanisa la Adventista wa Sabato Chanika wakaweze kujiunga katika kwaya ya vijana ya Chanika, kwa sababu tukiungana wote kwa pamoja, hakika tutaweza kuleta nguvu kubwa katika kanisa la Chanika, na hakika tutaokoa jamii nyingi ambazo zilizoko katika mtaani ambao wanahitaji kupata mahitaji kwa ajili ya nyimbo. Naomba sana sana kama kuna wadhamini ambao wako katika kanisa la Adventista wa Sabato wakaweze kutusapoti katika kwa ajili ya kutupa mahitaji ya kimsingi, ya kiushauri pia na ya kifedha, kuweza kutusapoti ili kuweza kufika katika malengo ambayo tunahitaji. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa sababu kanisa la Adventista Sabato Chanika liko pamoja nasi, linatuamini kama vijana tunaenda kutangaza kazi ya Mungu kwa wakati wowote ule, lakini changamoto zipo hapa na pale, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atatusimamia, na hakika tunatumaini ya kuwa tutakuwa wengi waimbaji na hakika kazi ya Mungu itaendelea kufanyika kwa namna pekee. Asanteni sana.
Naitwa Hamsi Yesu, kijana na miaka 24. Historia yangu fupi ya kanisa la Waadventista Sabato. Kabla ya hapo nilikuwa mshiriki wa kanisa la Roman Catholic. Baada ya kuhudhuria mikutano mbalimbali ya Waadventista Sabato, kuna vitu vya muhimu ambavyo nilijifunza ambavyo sikutaka kuvimisi. Nilihudhuria katika makambi ya mwaka huu mwezi wa 6 pale kanisani Chanika. Kuna vitu vingi vya muhimu nilijifunza. Baada ya hapo nilichukua uamuzi wa kubatizwa. Baada ya kubatizwa nilimkiri Kristo, nikaamini, nikashuhudia uwepo wake. Baada ya kuamini kuna miujiza mingi imenitokea kweli, nimebadilika, nimebadilishwa na Mungu na Kwa hiyo nawasihi vijana wenzangu tujitoe kikamilifu kufanya kazi ya Mungu. Ukimtegemea Mungu kila kitu kinawezekana, hakuna kinachoshindikana. Tunapokuwa tunapita popote, mahali popote, tunatembea kwa gari, of course kwa mguu, kuwa makini na mambo ya dunia. Anasa za dunia zinatupeleka pabaya. Nikitafakari maisha yangu ya zamani kabla sijamkiri Kristo na sasa hivi kuna tofauti mkubwa. Tangu nimemkiri Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yangu, kuna vitu vingi ambavyo nimeviona vimebadilika katika maisha yangu ya sasa. Kuna mafanikio makubwa zaidi nimeyapata tofauti na mwanzo.
Kwa majina naitwa Samuel, ni mwimbaji wa kwaya ya Vijana Chanika. Nimeanza kuimba kwaya hii tangu mwaka 2011. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini changamoto kubwa hasa ilikuwa ni uhaba wa wanakwaya, lakini pia tulikuwa na miundombinu hafifu ambapo tulikuwa tuna sauti chache, sare, na hata pia katika malengo ya kurekodi audio tulikuwa tunashindwa kufika kutokana na uchache tuliokuwa nao.
Mlikuwa wanakwaya wangapi?
Tulikuwa 8,
Na sasa mko wangapi?
sasa tuko wanakwaya 32. Na hiyo idadi ya 32 yenyewe ni chache kutokana na changamoto ya wengine ni wanafunzi na wengine kutokana na majukumu huwa wanahama.
Okay. Na mlifanikiwa kutatua changamoto ya sare?
Tunashukuru Mungu aliweza kusimama pamoja nasi kwa uchache huo, lakini ndani ya mwaka 2013 tuliweza kufanikisha kushona sare ya kwanza kama kwaya ya vijana.
Okay.
Kwaya ya Vijana Chanika imefanya mambo mengi na tumepitia sehemu nyingi kwa ajili ya kuiendeleza kazi ya Baba. Mpaka sasa tumeshaweza kushiriki katika effort za kanisa mbalimbali, lakini pia tuliweza kupokea mialiko mbalimbali katika makambi, na yote vijana walikuwa wakijitoa sana na kwa wingi, na kwa kweli tunamshukuru Mungu alikuwa pamoja nasi na kuweza kufanikisha hata roho za watu kwenda kubatizwa. Safari yetu ya kwanza kabisa ilianzia katika effort moja iko Kidugalo, ilikuwa ni effort ya kanisa kwenye masuala ya TMY. Tuliweza kushiriki kwa usahihi na kwa ukamilifu, na baada ya hapo kwa kweli tukazidi kuona mkono wa Mungu, ambapo tuliweza kupata mialiko mbalimbali. Tuliweza kupata mialiko kwenye makambi, ambapo tuliweza kwenda sehemu kama Mwanzo Mgumu, wanapaita huko Mwanzo Mgumu, tulienda kwenye makambi, tukatoka hapo tukaenda sehemu inaitwa Bungu huko kusini, tukatoka hapo tukaweza kufika sehemu inaitwa Kibiti kwenye makambi na makambi ya mtaani pale tuliweza kuyashiriki vizuri tu, na kwa kweli sasa tunamshukuru Mungu maana mipango iliyokuwepo kwa ajili ya kurekodi tuliweza kufanikisha. Audio namba 1 tuliweza kuitoa mwaka 2017 mwezi wa 12, ambapo tunamshukuru Mungu tuliweza kuizindua rasmi mwaka 2018 katika mwezi wa 11. Mauzo yaliendelea vizuri na sasa tuko kwenye process ya kurekodi audio namba 2, na baada ya hapo tutarudi tena kutoa video. Sasa tunawasihi sana wapenzi wale ambao wanaipenda kwaya Vijana Chanika wakae mkao wa kula kuipokea audio namba 2 ambayo ina nyimbo nzuri, nyimbo ambazo zina ujumbe ulioshiba, lakini pia wajiandae kwa ajili ya video inayokuja. Asanteni.
Kwa majina naitwa Elisha Japhet Masunga, ni katibu wa kwaya ya Vijana Chanika, na tupo hapa studio ya Msanii Records kwa ajili ya kurekodi audio ya awamu ya pili. Ya kwanza tumesha rekodi, sasa tunarekodi awamu ya pili ambayo tunarekodia hapa Msanii Records. Hii ni kwaya ya uinjilisti. Tumeweza kupata mialiko mbalimbali hapa katika mkoa wetu hapa Dar es Salaam na maeneo ya nje kidogo ya kama pwani, maeneo mbalimbali. Hivyo tumeweza kushiriki katika mialiko hiyo kwa namna mbalimbali, katika mikutano, makambi na kadhalika. Hivyo basi tuna malengo yetu mengine, tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kutusaidia ili audio itakapotoka tuweze kueneza neno la Mungu. Malengo yetu ya pili ni kutoa video baada ya hii audio ikishatoka, tutakaa chini, tutaangalia tutoe video kati ya ile audio ya kwanza au hii ya pili, kwa sababu mpaka sasa hatuna video hata moja. Hivyo basi, nikiwa nahitimisha, ningependa vijana wenzetu mnaotazama, vijana wenzetu tunachokifanya, naomba mjiunge na katika kufanya kazi ya Mungu,